Mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Twaweza, Aidan Eyakuze, amesema idadi ya wanafunzi wanaomaliza shule ya msingi bila kujua kusoma na kuandika na kuhesabu bado ni kubwa. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa ripoti ya utafiti katika sekta ya elimu, Eyakuze amesema changamoto bado ni kubwa, huku mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msongwanhali kutoka mkoani Tabora ambaye alihudhuria uzinduzi huo ameomba serikali kutafuta ufumbuzi wa haraka kutatua changamoto hiyo.
Moja kati ya watoto wanne wanamaliza elimu ya msingi bila kuwa na uwezo, bila kuwa na stadi zile ambazo wangepaswa kuzipata darasa la pili. Kwa hiyo fikiria darasa la 3, 4, 5, 6 na 7 ni kama hawajifunzi chochote. Tumebaini kwamba kwa mfano walimu kutokuwepo darasani ni changamoto kubwa sana, na hiyo ndiyo sababu mi nadhani kwenye ripoti na tafiti ambazo zinaonyesha kwamba uwepo wa mwalimu darasani na muda wake ambao anautumia kufundisha niseme ni kama ndio kichwa cha treni katika elimu ya watoto wetu.
Wale viongozi wa juu wafuatilie mashuleni, wachukue vitabu vile vya mahudhurio, wafuatilie, waangalie kazi za wanafunzi, wanafunzi wanaandika nini tarehe kwa tarehe, ili waweze kuchukua hatua kwa walimu watoro na wazembe.
Utafiti huo ulifanywa mwaka 2014 ambapo jumla ya wanafunzi 32,694 walipimwa kutoka kaya 16,013 pamoja na shule za msingi 1,309 ambapo wanafunzi wanne kati ya 10 walibainika hawawezi kusoma hadithi ya Kiingereza ya kiwango cha darasa la pili, huku wawili kati ya 10 hawawezi kusoma hadithi za Kiswahili kiwango cha darasa la pili.